Mheshimiwa Abdalla Chaurembo atafuatiwa na Mheshimiwa Isa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi, lakini la pili ni mshukuru sana rais wetu mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Lakini la tatu ni washukuru mawaziri wote waliohudumu katika wizara hii katika kipindi hiki cha miaka mitano. Kwa kweli katika kipindi chote hiki cha miaka mitano mawaziri wote waliopitia wizara hii wamenipa ushirikiano mkubwa sana, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, mimi katika jimbo langu la Mbagala sina deni na wizara hii. Barabara zangu zinazoshughulikiwa na wizara hii ni barabara mbili, barabara inayotoka Kokoto kwenda Kongowe Mwandege. Mheshimiwa Rais amelipa fidia ambayo ilikuwa shida yetu kubwa ya bilioni 16 na milioni 800. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini isitoshe barabara hii sasa ina mkandarasi na ameshaweka kempi ya kuanza kujenga. Tunatarajia muda wote kuanzia sasa ujenzi utaanza. Lakini pia niwashukuru, nilikuwa muda mrefu napigia kelele barabara ya kutoka Mbande Kisewe mpaka Msongora. Barabara ile imepata mkandarasi na anaendelea na kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa ndo kwenye tatizo. Mkandarasi yule sijui anataka tumfanye nini. Tunazo taarifa ameshapewa malipo yake, lakini kazi haziendelei. Kwa nini? Leo hii amekwenda kutusababishia matatizo makubwa sana kwa watu wa mtaa wa Kisewe. Maji yote ambayo yamekusanyika barabarani kutokana na kurundika vifusi yanatiririka sasa hivi kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka umefanya ziara katika barabara ile na tulikubaliana mpaka mwezi wa 3 barabara hiyo imeisha. Hebu tuombe sana huyu mkandarasi mzungumze naye. Wengine tukianza kuzungumza hapa na tukianza kumwachia Mwenyezi Mungu mambo haya, huyu mkandarasi atakuja kupata matatizo maishani mwake. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, unatufahamu sisi wengine makarama yetu, mwambie huyu mkandarasi akasafishe vifusi vyake, aweke lami, amalize kazi. Wananchi wa Kisewe wanaathirika na ile barabara kwa sababu maji yote yanaenda katika mitaa ya watu. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kukuomba, hebu fikirieni hii barabara inayotoka sasa Rangi Tatu kuja mpaka Mbande. Barabara inayo lami, lakini barabara imezidiwa sana. Population ya Mbagala imekuwa kubwa mno, kwa hiyo tunahitaji barabara hii muiweke katika mchakato wa kuweza kuipanua na hatimaye iweze kuwa barabara ya njia 4 au njia 6, na ili mwendokasi sasa uweze kufika hadi Pugu. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.